Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Ndugu waandishi wa habari, tunashukuru kwa uwepo wenu asubuhi ya leo maeneo ya BMAX hapa Sinza Mori. Mbele yenu niko na timu nzima ambayo kwa kifupi tu hatuna mengi ya kuwajuza, ila tutawagusia kuhusiana tu na event ambayo tunategemea kuifanya kesho hapa ofisini BMAX Lounge muda wa usiku kuanzia saa 3 mpaka midnight. Event husika itakuwa inahusiana na usiku wa mabalozi. Kwa kifupi tu, dhamira ya kutengeneza kipindi cha mabalozi, usiku wa mabalozi, ni kutafuta namna ya kuweza kutoa fursa kwa watafutaji, aidha ni vijana au watu wa makamu ambao wana spirit ya utafutaji kwa ujumla, na wajasiriamali wote ambao wanatambua namna gani ya kupambana kwa namna moja ama nyingine. Kwa tukaona tuandae event au kipindi husika ambacho kitakuwa kinagusa sana upande huo kwa kuwaonyesha na kwa kutaka pongezi pia kuwapatia kwa jitihada zao binafsi kila inapoitwa leo. Mbele yenu hapa niko na ndugu zangu na pia tuko na special appearance ya watu ambao tutawatambulisha rasmi leo kama maambasada wa BMAX kulingana na uzinduzi unaofuata hiyo kesho. Pembeni yangu mkono wa kulia hapa tuko na mkurugenzi na pia kushoto kwangu niko na ndugu zetu ambao sasa ndio watabeba bendera rasmi kama maambasada wa BMAX. Kwa kifupi tu nadhani pia wana cha kusema, nisiwe mchoyo wa taarifa na mambo yasiwe mengi.
Bosi.
Naanza kuanza na bosi wangu hapa kidogo achangie chochote kitu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda kufungua milango zaidi ya watu kuweza kupata namna ya kuingiza vipato vyao kwa namna yoyote ile kutokana na sekta zote za uchumi, na pia hata kwenye jamii tutawatambua pia wanafanya kitu gani watu. So far mimi naitwa Perfume, ni entertainment manager wa BMAX Lounge. Mkurugenzi, tafadhali kwa kifupi Watanzania wakusikie. Karibu.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa uwepo wa siku ya leo, maana ukamilifu wa leo ndo mwanzo wa kukamilika kwa tukio letu la kesho na mengi zaidi ambayo sisi kama ofisi au sisi kama BMAX tumeyapanga tuweze kuyafanya. Kikubwa nadhani entertainment manager amezungumza. Lengo kubwa haswa ilikuwa ni sisi ni watu wa entertainment. Kama sisi ni watu wa entertainment, tuna namna ya kufanya ili kuweza kushirikiana na ndugu zetu wengine ambao wako kwenye tasnia mbalimbali za entertainment. Kwa hiyo tukaona sio vibaya tujaribu kutafuta watu ambao wao ni kama, nikitumia neno la public figure, sijui kama nitakuwa niko sahihi, ili kwa sababu yes, kwa sababu ni watu ambao tayari washakuwa kwenye hizi industry za entertainment muda mrefu.
Au business influencer.
Kwa hiyo na sisi kwa sababu tuna lengo kubwa la kuinua au kusaidia kupush na kuendeleza au kuendelea kusaidia hii tasnia ya entertainment kwa nyanja tofauti tofauti, tukaona sio mbaya tukae na ndugu zetu mezani ili tuweze kufanya kitu. Kwa hiyo tuna event ambayo kesho inaenda kufanyika, lakini main character au main kabisa wahusika ambao wanaenda kuikamilisha hiyo shughuli ni hawa ndugu zetu. Kuna Prince HDV aka Dalanga yuko pale, lakini kuna kubwa lao la Insta. Hawa ndo mabalozi wetu ambao kwa siku ya leo tuna introduce kwenye hii place, ambao nyingi sana.
Kwa kujazia tu.
Gundua ambao ni nyingi mno.
Kwa kujazia tu.
Ningemaliza tu.
Sawa.
Maliza, maliza.
Yeah. Kwa hiyo mimi ningeomba tuwakaribishe, nadhani dhamira kuu imeshafahamika ili nao waweze kusema neno. Yeah, karibuni sana.
Kubwa la Insta.
Asante.
Maliza. Ongea, mimi nitaongea.
Bana ndugu waandishi wa habari, habari za saa hizi kwanza. Kwanza nimefurahi kuwaona, mmeitikia wito. Ujue kuna namna mtu unaweza kuwa anajidharau, labda ukaona pia ni mdogo na nini, labda unaona kama kuna linki hujafika, lakini tunapambana kuifikia. So mtu unakuwa sometimes labda unakuwa unaona kweli kweli itawezekana kweli, lakini kiukweli waandishi mnajitoa kimasomaso sana na mnatufanya of course mnatukuza yani. Kwa hiyo kwanza mimi nimefurahi kwa kujitokeza wengi.
Na samahani tuliwaambia saa 2 lakini mwenyewe nilikuwa nashindwa kupokea simu kwa sababu kwanza nimewadanganya. Afu issue ni saa 5, kwa hiyo mniwie radhi na niomba hadharani kabisa. Lakini point, sisi tumepokea ubalozi, tulipokea kwanza request kutoka kwa mabrother zetu, bwana tufanyeni kazi na hii ni BMAX. Wakatuambia bwana hii ni 2022 na tunatamani kufanya kama msimu mpya kwa sababu sisi tunatamani kuja na kila mwaka au kila mwezi, I mean kila muda kuja na kitu kipya kwa sababu ushindani wa baa ni mkubwa sana, ni mwingi. Kwa hiyo tukakuta wazo ambalo kiukweli ni kubwa na sisi tulivyolipokea tukasema bwana hili wazo bwana kiukweli hili kwanza hongereni. La usiku wa maambasada. Kwa hiyo unakuwa ni ambassador wa BMAX lakini ni mtendaji pia. Ni yani of course unahusika na kila kitu na ni kama ni zaidi ya kamati tendaji of course. Kwa hiyo tukaona ni jambo zuri, lakini pia walilenga kwenye kuangalia kwamba bwana nyinyi wakubwa ujue sio wadogo, msijidharau. Mnaweza mkafanya jambo kubwa, kitu kikubwa na mkafanya mkawashangaza watu. Kwa hiyo na itakuwa sio hapa tu, lengo lao ni kubwa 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 mno, lakini tumeanza na hili. So na sisi tukalipokea vizuri, tukazungumza na mwanangu Prince HDV, tukaona bana tunafanyaje, kaambia oh, bwana sisi tuingie mzigoni tupige. Kwa sababu balozi bana wengi wana mabiashara yao lakini hawajatuona na nini, lakini BMAX imetuona. Kiukweli ni jambo kubwa sana na ni sehemu ya ajira kwa sisi watu wa entertainment, hasa sisi waigizaji. Sasa wangu Dalanga ni waigizaji, kwa hiyo kwa kwetu ni sehemu kubwa sana wachekeshaji.
Wachekeshaji, watu wa kuchekesha.
Kwa hiyo kwetu ni sehemu kubwa sana. So tunaishukuru BMAX na Bashley. Kwa hiyo sisi tumeomba tuwajuze hiki, na tukio letu rasmi ni kesho Alhamis ndo tunazindua. Kwa hiyo tunafanya kama party ya uzinduzi kwamba kwa hili tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na kesho ndo usiku wa Ambassadors tunatambulishwa. Kwa hiyo nawaalika Watanzania wote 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 wote, na hii tutaipiga wiki nzima. Yaani ukishaanza kesho Alhamisi, basi weekend zinazofuata zote tuko wote hapa. Yaani kesho ni uzinduzi, ukiona nafasi hauna usione umefeli. Ila Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili sote tunaendelea hapa, party ni ile ile. Kwa hiyo lakini nakukaribisha Alhamisi, sababu tuna special appearance wengi mno. Tuna Bongo Movie wenzetu wako wengi wengi sana, nikataja kwa majina. Yaani ni wengi sana sana sana, kina Emedi PhD wako wengi sana, kina Aunty Ezekiel wako kibao sana, wako wengi wengi. Kuna kina Joel Master mchekeshaji, kuna kina Mkojani. Yaani ni wengi sana, by the way, siwezi kuwataja, ni wengi wengi. Na ufuatilie page yangu kubwa la Insta utaona na wapost kuanzia saizi tukitoka hapa. So mimi nawakaribisha sana sana kesho, na ni kuanzia saa 2, zingatia kuanzia saa 2 usiku ile. Tukio mpaka tunatambulishwa ni mwisho saa 6. Kwa hiyo unatakiwa uwahi, lakini tutaendelea kula mtungi kama kawaida na tutaendelea kuwepo, ila ili ushuhudie ile introducing kidogo, sababu baa imekuwa tofauti sana kuliko baa zingine kama umefuatilia. Kwa hiyo njoo uone tofauti na nini walikipanga na nini wameamua kufanya. Baa zingine waige, na ndio jambo zuri, natakiwa nishe mwingine wengine wafuatishe. Basi nani sisi Sinza ni kubwa na baa nyingi. Sinza unajua ni sehemu ya bata. Lakini BMAX imefanya kitu ambacho kikweli ni kikubwa sana sana sana. Mtu ili afanye hivi, waga wanahisi kwanza anatakiwa upotee miaka 5 ndo ukirudi, lakini wao ni back to back, ni moto juu ya moto. Na sisi tunawaahidi kikweli bwana, sisi tutakuwa machawa ibao ujue wewe. Sisi tutakuwa machawa kweli kweli hasa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Of course.
Karibu Dalanga ndugu yangu.
Asante sana. Kwanza mimi binafsi yangu kwanza nawashukuru waandishi wa habari kwa kufika hapa.
Kweli.
La pili napenda kuwashukuru uongozi wa BMAX, brother Bashrey Company. Unajua walichokifanya sio kitu kidogo, unajua. Wametoa ajira, alafu ajira ni kubwa. Mwanzo wakati wanatutajia dau, nilimuita mwanangu nikamwambia jamaa wanataka kututoa kafara nini hapa? Mbona hii hela kama imekuwa nyingi hivi?
Pesa nyingi mno.
Umeona bwana, wanataka tuwafanyie kitu gani? Umeona bwana? Hata mwenzangu hapa ameficha ficha kidogo uchelewaji wake. Si tumepewa bwana gari bwana. Ile gari bwana inatushinda bwana, sio gari ya kawaida.
Na tunasemwa mno yani.
Kila tunapoenda mataa yanawaka tu. Bwana kuna tatizo gani? Tunapaki pembeni tunaangalia maji sijui nini. Kwa hiyo ni
Baada ya kuwasha indicator unawasha wiper.
ugeni sio kitu chema bwana. Kwa hivyo mimi napenda kuwakaribisha sana siku ya kesho.
Kweli.
Karibuni washikaji zangu, karibuni tu enjoy, tufurahi, tupate content, tupate habari, tufanye vitu vingi sana. Karibuni sana wazee.
Kabisa.
Na kwa kumalizia tu ni kwamba picha kubwa ambayo ipo kwenye vichwa vyetu kama uongozi wa BMAX kuhusiana na Ambassadors Party ije kuwa event kama event zingine kubwa za entertainment ambazo tumekuwa tukizishuhudia kwa baadhi ya kampuni na taasisi wanafanya. Haitoishia tu kwa party. Huu ni utangulizi tu.
Ila kadri muda unazidi kwenda, balaa linakuwa zito zito sana.
Aisee, ni zito sana. Huyu bwana alisahau kuongea. Yaani gari ni BMW, useme tu gari bwana.
Ni BMW jamani. Themanini. Sio paso.
Alafu kuna ile pia mentality ya kwamba vijana watafutaji ambao hawana majina na wadogo na wakubwa, wengine wanachukuliwa kama machawa. Sasa tunataka tuondoe ile mentality ya uchawa kwamba wao ni mabalozi kwa kila ambacho wanakifanya. Mtu yoyote ambaye anafanya chochote kikamuingizia kipato halali au kipato ambacho yeye anaona ni kwake kina make sense, sisi kwetu ni ambassador. Kwa hiyo kadri siku zinazidi kwenda mbele, itakuwa ni event kubwa ambayo pia itahusisha kila mtu kwa nafasi yake, au business influencers tofauti, wadogo na wakubwa. Kwa hiyo tunashukuru kwa uwepo wenu na Mungu awabariki sana.
Cha kumalizia, usimalize haraka haraka. Kingine cha kuwaambia ndugu zetu wa Tanzania ni kwamba BMAX ni kampuni kubwa na wana mipango endelevu na tutashare vitu vingi sana baadaye, lakini tumepewa nguvu hii na Bashley Company ambao wanahusika na mambo ya magari, ambayo I mean usafirishaji kutoka nje kuleta hapa kokote, China, sijui Ufaransa, utajua wewe unatoka wapi.
Yeah, of course, yeah. Yeah.
Lakini pia wana product zao unajua, na zinakuja nyingi, mambo sio ya maflash manini. Kuna kwanza kikombe, ukifika humu unatumia hiki. Yaani humu mambo si disposal nani mnatuzingua, hapana, unapewa hata viwili. Yaani utumie, yani kuondoka navyo nyumbani.
Unaweza kuondoka navyo.
Tuna product zetu na ziko nyingi, yani ziko nyingi, ziko nyingi. Lakini hii ni sehemu ambayo ya kipekee ambayo ningewapa utofauti. Hapa ndo baa ina hewa kuliko baa zote. Tena kwa msimu ndo kabisa tumefunga vitu ambavyo havijawahi kufungwa. Yaani ni uona inatoa hewa mbaya nje inaingiza nzuri ndani.
Hewa nzuri.
Hivyo vitu havipatikani sema baa zingine tuambiane ukweli, tunazunguka ujue si wazururaji ujue.
Kama yaani hapa una
Yaani unakunywa pombe huko hivi, unakula huko hoi, tishu imeloa kama mweu.
lakini hapa unakunywa kama uko bichi vile, upepo mwingi.
Hapo unakunywa unapigwa na upepo. Na ukitaka upunguze na jamani baridi mnapunguziwa. Yaani ndio nyinyi ndio na mmejaa ujue. Lakini pia ni sehemu safi. Hapa kuna cocktail, kuna huduma zote. Kuna cocktail ambayo ni safi sana.
Alisema mibouncer ya hapa ina sifa.
Yaani imebounce.
Ukiwa na fujo fujo hivi.
Unatolewa ndugu yangu. Kama unajua umekunywa kinywaji huko cha kipumbavu kaja kumalizia humu umekwisha. Kuwa mpole kula bata ondoke. Kuna cocktail safi, kaunta zetu ni safi. Kwanza ndo baa yenye wahudumu wazuri Tanzania nzima.
Kwa kweli.
Ni wazuri. Nikizungumzia uzuri unanielewa.
Unajua jamani, sisi tunamendea tunakaa nje pale.
Unaweza kaa na sura lakini kidogo ukija shangaa una deal na mhudumu unaacha mkeo. Kwa hiyo karibu.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.